E bwana, ukiwa unawazungumzia miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa zaidi wa kisoka duniani, jina la Haji Sunday Manara huwezi kulikosa kulitaja. Huyu mwamba amekuwa na ushawishi mkubwa mno wa kisoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni nani ambaye alifahamu jina la Haji Sunday Manara kwamba huyu mwamba amekuwa na kipaji cha kipekee na ushawishi mkubwa? Ajaribu kuwaaminisha watu kwenye jambo ambalo linakuwa na ugumu ndani yake, lakini yeye anaamini kwamba linawezekana, na kweli linawezekana kwa namna moja ama nyingine. Huyu mwamba alishawahi kuhudumu pale kwenye klabu ya Simba kama msemaji wa Simba Sport Club na akafanya makubwa mno. Lakini si hivyo tu, alishawahi kuhudumu kwenye nchi mbalimbali wakimtumia kama msemaji wao, kama nchi ya Burundi na nchi nyingine kibao. Umeona, huu ni kwa sababu tu ya ushawishi ambao amejaliwa kuwa nao mwamba Haji Sunday Manara, mtoto wa Sunday Manara. E bwana, ujamaa ana bongi moja la ushawishi, yani ana bongi moja la hamasa, yani ujamaa akisema hiyo hivi inawezekana. Mara kibao ameshafanya hivyo kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa katika matamasha mbalimbali, na hili wanamichezo wote wameshuhudia kupitia macho yao, japokuwa kuna watu wanafanya wana macho lakini hawaoni, kuna masikio lakini hawasikii. Lakini kwa hili mwamba, hata ukiwa kipofu pia lazima usikie sifa za Haji Sunday Manara ambavyo amejaribu kufanya mambo mengi sana kwenye soka hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, huyu mwamba hongera yako sana. Haji Sunday Manara hivi karibuni alikuwa na kesi ambayo dhidi yake na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. E bwana, kesi hiyo ilikuja ikahukumiwa huyu mwamba kupigwa bani, yani kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. E bwana, wanamichezo akaja juu kweli kweli. Kwa nini mtu kama huyo anafungiwa kwa adhabu kama hiyo ambayo imetolewa? Kitu ambacho wanamichezo walikuwa na hoji si kwamba kufungiwa kwa Haji Sunday Manara, lakini vipi haki na sheria imetendeka? E bana, hapo Haji Sunday Manara kukaa kimya, kwa sababu huyu mwamba hajajengewa uoga. Mara nyingi amekuwa ameamini kwenye kile ambacho anaamini kipo na haki na usahihi wa hali ya juu. Akaitisha press na waandishi wa habari na akafunguka mengi mno ambayo wanamichezo wengi na Watanzania wengi walikuwa hawafahamu, ambayo yamejificha, akayazungumzia kibao. Lakini baada ya hapo nikajaribu kureview ile clip ambayo alisema Oscar mzee wa Kaliua kwamba nchi inaongozwa na mambo ya hovyo kweli kweli katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Mbaya, kuna makosa mengi sana ambayo yanafanyika pia pale shirikisho la soka nchini Tanzania, na wale watu hawawi punished kwenye mtindo huu. Yaani viko baadhi ya vitu vya ovyo vinafanyika kwenye shirikisho. Kama tumeziweka hizi sheria kwenda kufanya kazi kwa watu wote, pengine fairness ingeweza kupatikana. Kwa mfano, hii issue ambayo imeenda kupelekea Haji Manara amefungiwa, wote tuliona video. Rais wa TFF naye pia alitaka kwenda kumpiga, yaani rais naye alitaka kwenda kupigana na Haji Manara, video zinamuonyesha. Lakini kwa upendeleo tu ambao hauna mpango wote, hii kamati ya maadili ya upande mmoja ilimwita Haji peke yake. And I said, hawa ni watu ambao wote walitaka kwenda kugombana na wote waliamuliwa. Unawezaje kumwita mtu mahakamani ukamwita mtu mmoja? Kwa hiyo utaiona ni aina ya kamati ambayo nayo pia iko kwa ajili ya kufanya tu shughuli za watu wengine. Tumewahi kuona kamati za maadili za wenzetu zikimfungia mpaka rais wa shirikisho la soka duniani aliondoka kutokana na kamati hizi ambazo zipo. Lakini sisi tuna kamati ambazo, kuna kamati ambazo zinaweka mwanya mkubwa kati ya watawala na watawaliwa.
Na baada ya hapo Haji Sunday Manara kakaangu, naomba nikwambie kitu kimoja, nikupe ushauri mmoja, huenda unaweza kuufanyia kazi na ukawa mambo yakawa yameenda vizuri vile vile. E bwana Haji Sunday Manara, nyuma ya jezi yako inasema Bugatti. Nikwambie kitu, katika maisha kuna watu watakukimbia, kuna watu watakudharau, lakini kumbuka Mungu aliwapa kobe na farasi nafasi ya kuingia katika safina ya Nuhu kabla ya halika, ingawa mwendo ulikuwa tofauti. Hivyo basi safari yako kaka inaweza kuwa mbaya, lakini Mungu atakufikisha hatima yako salama. Kwa hiyo wala usijali kaka yangu. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, nataka nikupe funzo la Yusufu, pengine unaweza kujifunza pia kupitia hiki. Bwana Yakobo alimwona Yusufu kama kijana mzuri, kaka zake walimwona Yusufu kama kijana mwenye ndoto ambazo haziwezi kutimia. Wasafiri pia walimwona Yusufu kama mtumwa tu. Potifa alimwona Yusufu kama mtumwa mwema, lakini mke wa Potifa alimwona Yusufu kama handsome boy wa kulala naye. E bwana, wafungwa nao walimwona kama mfungwa mwenzao.
Kila mtu alimwona tofauti, ila Mungu alimwona Yusufu kama waziri mkuu ajaye. Sijui kama umenielewa kakangu na maanisha hapo. Yaani watu wote walimuona kama Yusufu mtu wa kawaida, lakini Mungu alimuona Yusufu kama waziri mkuu ajaye. Hivi unafahamu kwamba Haji Sunday Manara, Bugatti jezi namba yako nasoma mgongoni, watu wanakuona kama ni nani ambaye unakuja katika miaka ya mbele ifuatayo. Kaka bwana, shout out. Mimi naitwa Moko, ndio ambaye nilikuwa na wewe leo Haji Sunday Manara.